Unajua hii usajili wa Balla Conte huu umenifanya kwa kuna deki, yani najikuta kama mchezaji kama vile, yani najikuta kama Balla Conte, yani kama Balla Conte, yani najikuta Balla Conte kabisa.
Eh? Unajikuta?
Unajua?
Balla Conte.
Yani najikuta Balla Conte, yani sikiliza, mzee Kamwe aliwaambiaje? Nyinyi mnagongwa, mnagongwa, mnagongwa. Sasa sio masiala, tutawagonga, tutawagonga, tutawagonga tena. Yani swala la kuwagonga tutaendelea kuwagonga. Na Mbosso ametoa ngoma ile mpaka ikapaa kinoma ile ngoma ile.
Conte.
Aviola, jina la Aviola litaendelea kuwaganda kwa staili hii ya Balla Conte. Huyu Balla Conte, huyu Balla Conte, huyu. Kwa staili hii mama yangu mtaendelea kugongwa na Aviola, mtaitwa mpaka mkome. Na tuna mpango wa kumshauri Mbosso atunge ngoma nyingine, aandike EP nyingine. Hiyo EP kuna mchezaji bado anakuja kusajiliwa, jezi namba 6 anakuja kusajiliwa. Kuna chuma kinatoka huko kinakuja. Tunataka aandae EP ili mradi nyimbo moja tuteue kama tulivyoiteua Aviola, tumpe tena mnyama. Akitoa sijui atoe nyimbo kama wagongwaji, sijui anaiwekaje Mbosso, sijui ataiwekaje, alafu tupite nayo wagongwaji, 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 wagongwaji.
Hiyo itakuwa tight piano.
Umeona? Wagongwaji, we, we, wagongwaji, we, we, wagongwaji. Yaani hiyo itakuwa tamu, umeona? Mbosso, fanyia kazi hilo swala, ile mnipe wagongwaji.
Kila la heri bwana, bingwa wa dunia.
Bingwa wa dunia na bingwa wa Tanzania. Bingwa wa usajili, kiboko, kiboko ya Dewji, kiboko ya Mangungu ni Engineer Hersi Said pamoja na Ghalib GSM. Yanga tunaendelea kufurahi, Yanga tunaendelea kunawili, Yanga tunaendelea kuenjoy muda huo mkiwa mnateseka na kuendelea kujiandaa kugongwa msimu ujao. Mtagongwa sana msimu ujao, mtagongwa sana sana.
Mna sifa
Sana, tutagonga sana. Yaani kama mtu ana mshono afu unamgonga sana. Ndo mshono bado haujapoa ule.
Eh?
Afu unagonga sana. Mshono si msimu uliopita nimekanda nje ndani. Mbona wewe unafikiria nini kwani?
Mimi sina cheka na
Sasa nimempiga nje ndani ule mshono jipu yana na mshono kidonda. Alafu msimu ujao nagonga tena. Sio shasema wagongwaji wamegongwa mpaka wamezoea. Kwa nitagonga tena msimu ujao, nitagonga tena, nitagonga, nitagonga.
Msimu huu sasa ujao manake msimu huu unaoanza hapa.
Unajua si tushamalizana nao. Tushachukua ndoo huu wa Balla Conte.
Msimu wa 9 mnaunguruma.
Tushachukua ndoo msimu huu sisi huu wa Balla Conte. Sisi tunawaza msimu unaokuja.
Kwa msimu huu. Kwa hiyo 25, 26
Tayari ushaisha, ndoo ipo. Bado tu interview ya tajiri.
kwa mnazungumzia 26, 27.
Mimi nazungumza 26, 27. Ila 25, 26 ushaisha. Tajiri tu bado interview yake. Unajua tajiri ndo anatoa muongozo. Akisema tu Yanga bingwa tayari. Kwa hiyo kilichobaki ni interview tu.
Kwa nyinyi mashabiki sasa mnatambua ule msimu 26, 20
Ule msimu wa 26, 27 ule ndio bado ambao interview yake bado haijatoka. Ila interview ya 25, 26 tayari ipo. Tunasubiria interview. Taifa linasubiria interview ya tajiri GSM. Akisema Yanga bingwa imeisha.
ya 26, 27.
Bado hiyo 26, 27.
Do. Wananchi hao bwana. Baada ya kumchukua Moussa Balla Conte ndo tabu zote hizi mjini. Bwana, tuseme inshallah hiyo 25
Yaani na mpango mpaka boxer niziandike Balla Conte. Boxer zangu nitakuwa navaa milege, msije mkanipiga risasi.
Sasa hiyo mbaya.
Na kuwa navaa milege afu naandika Balla Conte.
Sasa wewe si unamwandika na kwa mwanaume mwenzako wewe mbaya hiyo.
Hiyo ni jina. Kwani mbona navaa Calvin Klein?
Pele kubaya huko.
Mbona Calvin Klein mwanamke?
Mimi navaa Adidas.
Calvin Klein mwana, wewe Adidas unajua nani? Adidas unamjua nani? Adidas jina la mtu, founder.
Namjua, anajua Adidas ni mchanganyiko wa ndugu watatu.
Sasa mwanaume mwanamke. Sasa wanaume wanawake.
Aisha, Daudi na nani Yoshua.
Sasa si watatu hao, wawili wanaume. Maana yake ni umewavaa wanaume.
Wanaanza wanaume.
Sasa kwa nini mimi simvae Balla Conte?
Mwanamke anaanza.
Kwa nini mimi simvae Balla?
Mwanamke anaanza.
Mimi kwa nini simvae Balla Conte?
Sasa ameanza mwanamke.
Balla Conte mimi namvaa.
Wewe Balla Conte usimvae.
Mimi namvaa Balla Conte.
Bwana usimvae Balla Conte.
Yaani hawa wameongea sana wiki hii, wiki hii wameongea Balla Conte.
Bwana mvae huku. Balla Conte mvae hapa hapa. Ukimvaa kwenye boxer huko atupele kubaya.
Balla Conte, Balla Conte. Oya, Balla Conte.
Usimvae kwenye boxer.
Anamtia kwenye box.
Kubaya huko.
Hapa anakaa hapa.
Haya, shauri yako.
Ili nikienda kuwagonga na wagonga vizuri.
Bwana utanishukuru mimi. Balla Conte usimvae kwenye boxer. Unapisha mbele hapo pashakuwa kubaya. Muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana Baraka, manake naona hapa ukasema nimekuja kununua kwanza jezi ya mabingwa wa dunia Chelsea, lakini kitu ambacho nimekiandika nyuma njoo ukisome baba, nimekuja kwa heshima yako. Balla Conte. Ndugu yangu.
Wanamuita Moussa Balla Conte,
Yaani ile alivyotambulishwa tu unaona.
Moussa Balla Conte. Tuliwaambia Watanzania, Young Africans pekee ndio kilabu ambacho kikiamua la kwake linakuwa. Injinia ndio rais pekee akiamua la kwake linakuwa. GSM ndio bosi pekee akiamua la kwake linakuwa.
So walisema ofa yenu, walisema ofa yenu imepokelewa na club, lakini mchezaji mwenyewe kwamba hana maelewano mazuri na Young Africans.
Unapozungumzia Young Africans unazungumzia pesa. Kuna mtu ana maelewano na pesa?
Ana maelewano?
Na pesa.
Nani anaikataa pesa?
Nani anaikataa pesa? Sisi hatuongei ongei, sisi tunaipeleka mpechenge, tunapeleka Mbala Conte. Pesa siku hizi inaitwa Mbala Conte. Mbala Conte.
Unahesabu Mbala Conte.
Sisi tukiwa na Balla Conte wao wana balala wote. Sisi tuna Balla Conte, wao wana balala wote.
Bwana hatari, mmemnyakua.
Bala.
Sasa hiyo ulikuwa unajua mapema au ilikuwaje?
Yaani ngoja nikwambie, mimi nimekuja kwa Shafii leo mida kama saa 5 hivi. Yaani mida ya saa 5 nilivyoona tu Young Africans wameanza kusema oh, kama issue imekuwa ngumu, mashabiki wa Yanga, nikasema ehe, bas sababu sisi ndo making, sisi ndo wataalamu wa kazi chafu, sisi ndo tunaojua kwamba umma sasa hivi tuwapelekee nini, umma sasa hivi tuwanyime nini.
Unajua
Sasa tumeona sawa, leo asubuhi tuwape hiki, mchana tuwape hiki.
Engineer naona pale wanasukuma sukuma ki draft kile hapo na smile nini.
Bwana, kama unakumbuka ukiangalia vizuri ile picha ya Engineer Hersi Said alipopigia picha, ile ni ofisi ya Engineer Hersi Said pale Salamanda, sijui umeelewa. Ile picha ukiikagua, ile picha ni picha inayoongea. Inaongea nini?
Inaongea nini?
Kile ni kiti cheupe chenye muundo wa sofa, sawa? Historia ya sofa Jangwani inajulikana, ni kwamba engineer akikalia kile kiti, engineer akikalia kile kitu na mchezaji akisogea kukiona kile kiti, ujue kinachofuata ni nini? Ni Mbala Conte unatembea. Lakini katika ile picha kuna picha za kuchorwa, picha za michoro pale.
Kuna logo kubwa pale ya Yanga, afu kuna
Ipo kulia na kushoto wa nyuma ya ile ofisi ya Engineer Hersi. Ukiangalia vizuri, ukizumu, sisi watu wana saikolojia, wana falsafa, sawa, watu wa kuchungulia ndani, za kuangalia ndani. Ukiivuta ile picha ukizumu, unakuta pale jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unakuta jina la Karume, sijui umeelewa? Unakuta pale jina la mama yetu Samia Suluhu Hassan, sawa, unakuta pale
kwenye zile picha za nyuma ya engineer na pamoja na
kuna zile picha za nyuma pale. Lakini pia unakuta pale Fiston Kalala Mayele, lakini kuna wino ulikuwa umeanza kuandikwa Barako. Afu ikawa kumewekwa vidoti doti, yani kwamba inamaliziwa pale te. Bwana,
Ina maana gani hizo picha pale? Maana kwa haraka haraka umeona Karume, Mwalimu Julius Nyerere, lakini umeona Fiston kaeko pale.
zile picha yeah.
Kwa fikra yako zina maana gani?
Unajua kila kitu kinachofanywa kinakuwa kina maana. Na Young Africans siku zote tumekuwa wabunifu sana kutengeneza content zenye maana. Ile ofisi ni content. Maana yake nini? Young Africans ni klabu kubwa, ni klabu namba 1 kuanzishwa hapa Tanzania mwaka 1935. Ni klabu ya kihistoria, ni klabu ambayo ina heshima kwa nchi yetu, na waanzilishi au waasisi wa klabu hiyo ndio waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Lakini pia tunaona Samia Suluhu Hassan ni mama yetu ambaye sasa anauongoza vyema mpira, anajaribu kutia hamasa katika michezo, hivyo pale saini yake ipo. Lakini pia tunaona wachezaji wakubwa waliowahi kupita Young Africans na wale ambao wanakuja kutishia, sawa, atmosphere ya Tanzania kwenye ligi inayokuja. Tumeona pale Bala, sijui umeelewa. Kwa hiyo tunaonesha kwamba sio tu akili ya injinia kichwani, hadi ubunifu wa kujaribu kuonesha ukubwa wa Young Africans upo ndani ya Young Africans. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hebu mimi sijakosea kuchukua jezi ya mabingwa World Cup, World Champions, umeelewa? Club World Champions, umeelewa? Afu kuiandika jezi hii Balla Conte, sijakosea, sijakosea. Nina kila haki na kila sababu. Huyu mchezaji walijaribu kupotosha umma kwamba huyu mchezaji wamemchukua, wametuzidi, si makolo kupitia viongozi wao.
Wakina nani hao?
Mimi kinachoniuma, viongozi wa Simba waoni aibu kudanganya mashabiki zao.
Walikuwa wanamtaka.
Hawaoni aibu kuwanyanyasa, kuwatesa, kuwapa taarifa za uongo, kuwaaminisha vitu wasivyoviweza. Iko kitu kinaniuma sana.
Kitu gani hawakiwezi?
Wewe unaamini kwamba unaaminisha watu unamsajili Balla Conte huwezi. Unaaminisha watu unamchukua Faisali huwezi.
Hawawezi kwa nini? Hawana bala.
Balla Conte hamna mpechenge. GSM stock wanaita.
Umeelewa? Man Talk ile inaitwa GSM Talk aka Balla Conte. Ni mzigo, ni mpechenge. Sasa wenzetu wanatangaziwa madeni, sisi tunasajili wachezaji wa maana, wachezaji ambao yani wana Simba sasa hivi wameloa, wana hasira, yani ukimsogelea mtu wa Simba anaweza kukumeza.
Wana ghadhabu.
Wana ghadhabu kali kali. Yani nilikuwa nataka leo nikaona na GB kuna mambo tuyajenge, lakini mpaka naogopa kumsogelea. Aliniahidi wakimkosa Balla Conte tukimchukua sisi nikampige bakola, ila nafikiria naanzaje kwenda kumpiga bakola, bakola za vichwa, naanzaje kwenda kumpiga bakola GB?
Bakola za vichwa. Inabidi umvizie kesho asubuhi.
Nimempigia simu hapa namwambia kaka, inakuwaje? Kwani vipi? Kuna ugomvi GB? Kwani vipi? We, hata sijamwambia nataka nije kufanya nini. Mi sipo bwana. Yote haya nini ndugu zangu? Ila nilichogundua Simba kiukweli wanakuwa wabishi. Walikuja hapa TP Mazembe kujifunza vitu. Walijuzi jana wamekuja hapa Rayon Sport wamekuja kutoka Rwanda. Wao wako hapa Tanzania. Tupo nao karibu kabisa pale bodaboda hata 300 unapanda, unampa bodaboda 300, unatoka Msimbazi unakuja Jangwani 300 unampa bodaboda. Kwa nini unashindwa kuja kujifunza namna gani Young Africans wanaendesha timu yao?
Bodaboda 300 unakuja kuchota elimu.
Unakuja kuchota elimu kwa Engineer Hersi Said na ni kiburi, majivuno, majigambo, kujifanya kwamba wao wanajua vitu, wanaweza kuvifanya vitu lihali hawawezi.
Kwa nini hawaji unafikiri?
Engineer kalipa mabilioni ya pesa kwenda kusoma Harvard, swala la uchumi, sawa, entertainment na football. Hiyo kozi inasomwa na dunia nzima tangu ianzishwe imesomwa na watu watano tu. Engineer akiwemo watano. Hiyo kozi. Sasa mwenzako ameenda kuchukua vitu kama vile, maana yake nini? Ana vitu vingi vya kuweza kuubadilisha mpira, kuleta maendeleo katika mpira.
Ubongo mpana.
Njoo chota, njoo jifunze Mangungu, njoo jifunze Mo, jifunze kwa GSM. Kuna haja ya kujifunza kwa GSM. Unaweza ukawa na pesa, lakini pesa za familia. Watu wana pesa za kwao walizozitengeneza wenyewe. Isaya,
Mimi nataka uniambie kwa namna ambavyo mpaka sasa hivi unaona tunasikia Musa Balla Conte Doumbia, mara mmeshamleta kocha. Yaani ukitazama Young Africans kwenye dirisha la usajili tayari kuna kitu ambacho wamefanya wachezaji wa ndani wakina nani Offen Chikola, unaambiwa hao bwana mdogo kutoka Singida tayari washamsaini Balla Conte. Mpaka sasa hivi Simba hatusikii hiyo, haiwatishi kuona kwamba mnasemaga wenyewe mna kauli yenu, ogopa maji yaliyotulia.
Isaya, kuna kitu mimi nataka nikuelekeze leo. Sawa? We ni mtu wa mpira, naamini unajua vitu. Nikikwambia hii kitu utaungana na mimi na kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha. Ligi zinapoisha, wachezaji wakubwa wote katika ligi husika huwa wanaonekana, wanajulikana tayari kupitia scouting za timu mbalimbali, kupitia mashabiki, kupitia viongozi, sijui umeelewa, na wanahabari mbalimbali, sijui umeelewa. Kwa hiyo wale wachezaji ligi inapoisha tu kwenye timu zao huwa tayari wanakuwa ni potential kama wamefanya vitu vikubwa na vya msingi. Sasa dirisha linavyofunguliwa, pale linavyofunguliwa tu tayari vilabu vyenye akili na usmati huwa vinakuwa vimeshaanza mazungumzo na wachezaji wale, sio umeelewa?
Ile krimu ile.
Lakini pia sio mazungumzo, wameshaandaa bajeti ya kutumia katika kufanya usajili wa wachezaji wakubwa, kwa sababu wachezaji wakubwa dirisha linapoanza tu lazima vilabu vikubwa vihakikishe vimewachukua ile cream ya Afrika. Sasa Young Africans tumelifanya hilo mapema. Simba usajili umeanza juzi, Ahmed Ally anatangaza. Mchezaji gani wa maana utamkuta yupo free sasa hivi kwenye soko? Ndio maana unaenda kuleta kina Mutale, unaenda kuleta sijui kina Mukwala, unaenda kuleta kina Ateba. Kwa sababu gani? Unasubiri second options. Tumeelewa? Zile first option.
Nimechukua first.
Si tumechukua first option, the cream of Africa.
Oh, mnyama.
Si ndo tumeichukua.
Mnyama.
Mnyama anachukua second and the third.
Do.
Sasa sijui umeelewa? Kwa sababu gani? Wanachelewa, hawana watu wazuri wa kufanya scouting, hawana maamuzi yanayoendana na kibunga, yanayoendana na Mbala Conte. Unatakiwa ukiona andaa na mzigo. Si umeelewa? Yaani unapoona kama unakata tiketi ya SGR, umeona siti tu papa lipia. Lakini umeona siti unaiweka pa hapo, unashangaa mtu kalipia. Ndio mambo yalivyo. Sasa hiyo yote inaonyesha ni usmart na ushapu wa maamuzi wa viongozi wetu Young Africans. Hivyo vitu inabidi wajifunze, bila hivyo mimi nakwambia tunapoelekea washabiki wa Simba, mama yangu nakwambia watakuja kupiga viongozi wao. Mimi nakwambia tunapoelekea washabiki wa Simba, kwa sababu wanazidi kukereka kila siku. Yaani kuna muda mpaka mimi naanza kuwaogopa washabiki wa Wamejaa gaza.
Umeona wapi bwana?
We, matukio yanayoendelea sasa hivi, we kama shabiki wa Simba unajisikiaje? Msimu umeisha, umepigwa mara 5 mfululizo.
Nao wameng'ata meno.
Msimu umeisha, umepigwa mara 5 mfululizo.
Mwenzako kachukua makombe matano mfululizo, kachukua ligi mara 11, mara 31. Anaenda katika msimu, katika nini wanaita nini, dirisha la usajili, anachukua vifaa vyote mjini, vyote vile mjini anavichukua. Wewe rafiki yangu hujafanikiwa kupata hata cream moja. Hivi mashabiki wa Simba jamani, mnawatakia nini? Sisi tuna mama zetu, tuna dada zetu, tuna baba zetu huko, tuna ndugu zetu, pia ni watu wa Simba. Mtakuja kutuulia ndugu zetu. Sio, umeelewa? Kwa sababu gani mnang'ang'ania vitu msivyoviweza? Tajiri sio mtoaji hela yule.
Eh?
Tajiri sio mtoaji hela yule, yule yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha anaweka maslahi yake kwanza. Yupo kwa ajili ya kuchota hela Simba.
Sasa itakuwaje?
Mimi nawashauri tu, nawashauri. Nimesikia kuna mtu anaitwa Jeruti Muhaya yule. Kuliko kuendelea kuwaamini hawa Wahindi, muaminini Muhaya. Mimi na Wahaya wanapenda sifa. Pengine anaweza akakompete na GSM, maana moto wa GSM sio mdogo. Sijui umeelewa? Pengine Muhaya anaweza akajikusanya kusanya, akauza migomba, akauza nini, kauza wanahitaji kule senene, mwisho wa siku akaja akakompete. Sijui umeelewa? Lakini huyu mshaka naye sana, hana anachowasaidia zaidi ya kutangaza mabango tu mabango. Jezi ya Simba ina hadi alama matakoni. Kitu kinaniuma sana kile. Washabiki wa Yanga utuvalishi jezi hivyo. Yanga utuvalishi abadani jezi matakoni. Hakuna sehemu inathaminiwa kwa mwanaume kama makalio.
Nembo
Makalio kwanza inabidi tutamke makalio. Hii unatamka kwa kuogopa. Mtu ameweka nembo makalioni lakini bado usajili hawafanyiwa maana. Kila siku anatangaza anawadai. Makombe hamna. Wachezaji wanatangaza wanakimbia timu. Jamani, na makalioni mna nembo yake.
Wanakimbia.
Wachezaji wangapi unadhani wanataka kukaa Simba? Wewe unadhani Ngoma kaondoka kwa sababu? Naomba nikuulize wewe. Simba nyinyi wana uwezo Simba wa kumwachia tu Ngoma eti tunamwachia, wana uwezo kwa timu yao ilivyo.
Niambie wewe. Fabrice Luamba.
Lakini Ngoma kaondoka, maana yake nini? Timu kaiona haina future. Kaona timu haina muongozo, timu inaanza kufeli juu. Si lazima tuwaambie ukweli. Alafu kujifunza hawataki. Wamekalia viburi, wamekalia majigambo, kujitutumua, ego inawasumbua. Sijui umeelewa? Ile nafasi ya tano ile. Ile nafasi ya tano ya kivuti.